Walioko, mimi sifiki Kikagate. Walioko Kikagate wakiniambia tunatukana tunadharaulika, maana yake na mimi nimetukanwa. Kwa hiyo akija mtu amewatukana watu wa Mbunda, obvious na mimi nimetukanwa. Hey. Sio kama naeleweka vizuri? Ndio. Mama Samia hayuko hapa, lakini tupo tunamwakilisha. Nishukuru kwenye nani hapa kwenye risala unasikia watu wote walioamka wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wa ilani. Tumepata milioni 100 hapa. Ni kwa nini? Watu wapo kumfikishia Mama Samia. Tutamwambia Mbunda wanakushukuru kwa kile ulichofanya. Sasa ukiwa mtendaji ni lazima ukiheshimu chama hiki. Yoyote yule ambaye ni mtumishi lazima akiheshimu. Ndio. Chama ndio chini ya serikali, hakuna namna. Yaani upende usipende. Akitokea fara mmoja anatoka kwenye chumba cha mama yako ndiye baba, hauna namna, ni kupiga saruti. Tufanyaje brother? Hakuna namna. Hey. Alafu na yeye alipodharau anaweza kutoka amejifunga taulo, anasimama hapa anasubiri umsalimie. Na wewe una umri kama wa kanisa. Alafu yeye ni mdogo anasubiri umsalimie. Lakini kwa uzembe wa mama hakuna namna, tunakusalimia sisi. Ni baba yako, utafanya nini? Chama hiki ndicho kilichoshika hatamu. Na ndio maana hakuna chama kingine kilichokuja kukagua mabati haya. Hakuna chama kingine kilichokuja kuona tofali. Hakuna chama kingine kilichokuja kuona dirisha. Aliyekuwa na saini kwenye karatasi yetu ni katibu wa tawi husika na mwenyekiti wa tawi husika au kata husika kuangalia miradi. Si Chadema. Hakuna. Kwa chama chetu kina nguvu tofauti na SACCOS nyingine hizi. Chama hiki kimeaminiwa 20. Ameniambia, niandika hapa, nakwenda kushirikiana ili tukutane na manager mradi wa maji, tumwambie mwaka mmoja ni mrefu sana, wazee wetu hawa wanapata shida. Lakini pia nikupongeze diwani, kisima cha maji kimewekwa kwa balozi mwenyewe, ndio sahihi. Hawezi kuwa balozi anafanya kazi za serikali na za chama chetu, wakati huo huo tunapeleka maji tunayoweka maeneo ambayo ni mbali. Ni kwa nini? Hawezi kaja kuchomoa wewe. Kwa hiyo unaona tunavyofanya kazi nzuri ambayo ya kutekeleza. Sio diwani amezungumza vizuri ni swala la barabara, ni kweli. Kwa tumepata changamoto Mheshimiwa diwani. Na niseme tu, hata DRK unayemsema amekuja kumsaidia yule. Yule ameshindwa, DRK akaja kumsaidia mradi. Na sasa kwa crisis ambayo tumepeleka milioni 600 ambazo zimekwenda Mashekuro kwa ajili ya shule mpya ya Mama Samia Sekondari, maana yake wako wanamalizia ile barabara. Wakiwa wakimalizia, kwa sababu nimeona vifaa vyake viko hapa, maana yake lazima ataanzia hapo kuja kule. Kwa hiyo hakuna kesi kubwa. Lakini nifurahi kusema pia hata kwako kwenye hili eneo la mlima hili nimeshaliona. Mungu ni mwema, atakwenda kuwekwa zege pale haraka. Kwa hiyo unaona mnaenda kuwa kwenye neema ambayo.